Usiwachekee sana, hawataki urafiki. Hawa Chadema hawana urafiki na wewe mama.
Hawana urafiki. Hawana urafiki.
Nasema kabisa uwazi, hawana urafiki hata kidogo. Umewatoa jela, walikuwa na makesi. Kwa mamlaka yako na nafasi yako ulionayo, ukaomba vyombo vyako viangalie ni namna gani jinsi ya kwenda. Hawa watu hawana urafiki mama. Kuna wengine walikimbia nchi, tunaona sisi tunachokiomba bora waondoke ndani ya nchi waende huko. Tanzania ibaki na amani na ibaki sehemu salama zaidi. Mama, hawa wanakutengenezea shoti kwa wananchi. Wanayoyazungumza wananchi wanayameza kwenye vichwa vyao. Mwisho wa siku inakuwa ni uongo waliotengeneza, lakini wananchi wanaenda kuamini kwa ni kweli, kwa sababu mfumo unaotumia wale bwana, wakisha posti video yao, wakisha posti tukio lao moja, lile tukio wanalilipia fedha, wanalisponsor lionekane na kila mmoja. Ndio maana hata ukifungua kwenye mtandao wa X mfano, unakuta habari yao imekuja, wanakuwa wamelipia ili mradi taarifa ifike mbali, kila mtu aweze kuiona, kwa sababu X wao, kwa sababu wanachoangalia ni fedha. Na maana taarifa ukifungua tu mtandao wa X inakuja moja kwa moja. Ukigusa kidogo unaonekana wewe umefanyaje, umeview. Ndio mfumo unaotumia hawa mabwana hawa waliokuwa upande huu. Hawa hawana nia njema na wewe mama, mimi nasema ukweli.
Na wana njema na taifa.
Hawana nia njema 200% na taifa letu hawa watu. Mimi nasema ukweli. Sisi tunachokitizama ni maendeleo ya taifa letu. Tunachotizama sisi ni vijana, tushafikia umri fulani. Tusipozungumza sisi, hakuna atakayekuja kuzungumza. Kuna kauli moja ilizungumzwa na kiongozi mmoja, lakini mimi naigeuza hii kauli. Hawa hawapasi kuogopa, na sisi vijana tukisema tuwaogope hawa watu, tusiwazungumze, tunatengeneza hatari zaidi kesho na kesho kutwa watakithirisha. Tunaomba mama, hawa watu wawekee ngumu zaidi ya mzee John Pombe Magufuli kabisa, wawekee ngumu kabisa hawa watu zaidi ya mzee John, wapige pini.
Wapige pini
Tunahitaji maendeleo, hatuhitaji siasa za kijinga kama hizi, siasa za kwenda kuzomea viongozi. Mama, kama ikiwezekana, wapige pini, potelea mbali. Kupendwa utapendwa na wananchi wanakupenda, kwisha kazi. Wananchi wanakupenda.
sana.
Na 2025 kwa uwezo wa Mungu, Mwenyezi Mungu akupe afya, akupe uhai, akupe nguvu na akupe baraka zake tele. Kwa uwezo wa Mungu kila mmoja atakuunga mkono. Ila tunachokihitaji mama, tunachokuomba sisi, tunachokuomba kama Watanzania, zinatutisha hizi hali, zinatutisha ile. Kwa nini taarifa wanazo wao? Mtu fulani katekwa, mtu fulani kapotea, kwa nini ni wao ndio wana hizo taarifa? Hao watu mama, ikiwezekana wapige pini kama alivyowapiga mzee John Pombe Magufuli, wapige pini, kwisha kazi. Taifa litatulia, taifa lilitulia. Umewafanyia hisani, hisani yako mama, wanaanza sasa wanakudhihaki. Mimi niseme tu sina la ziada Yona. Mama anasema tunashukuru Watanzania, tunashukuru kwa kutusikiliza. Kama tumekosea tutaomba tena radhi. Hatuoni shida kuomba radhi. Sio makusudi yetu kukosea.
Hatujakosea.
Na hatujakosea. Sio makusudi yetu kukosea. Kusudio letu sisi ni kueleza ukweli, kwa nini wao wapate nguvu, kwa nini wapotoshe. Sisi tukisema tunaonekana sisi tumekosea. Tena bahati mbaya zaidi mama, watu wako ambao umewateua ndio wanatupiga sisi nondo kwenye mitandao ya kijamii. Mimi nilikosea ile clip ile nilipozungumza yale mambo, sikuamini alitoka mtu wa karibu mama akanipiga ndani ya mtandao wa kijamii ngwa, nikasema huyu ananitengenezea maisha mimi hatari. Mimi ninapomtetea Mheshimiwa Rais sijawahi kulipwa hata na serikali hata shilingi 100. Yeye anakula mshahara hapo, lakini alinichapa akaniambia mimi namgombanisha rais na wananchi wake. Je, wanachokifanya Chadema mbona simuone akiposti? Ndugu yangu, anachokifanya Chadema mbona sikuoni ukiposti? Mimi kumpa hadhi na kumpongeza Mheshimiwa Rais na kumpa daraja lake nikaonekana nimefanya dhambi, lakini watu wanamgombanisha rais na wananchi, anaonekana yeye, wanaonekana wao ndio watu bora kuliko mimi. Mimi niseme nimezungumza kwa uchungu, hiyo ndio ukweli, ni kwamba mama, hakuna kuwachekea. Tunahitaji maendeleo, tunahitaji